الله وبركاته. الحمد لله رب العالمين، ثم الصلاة والسلام على نبينا محمد وآله وأصحابه والتابعين ومن سار على نهجهم إلى يوم الدين وسلم تسليما كثيرا. أما بعد، Leo tumefika aya 31 katika sura Ar-Ra'd, aya ambayo ina mafungamano na aya iliyotangulia, kwa sababu Allah Subhanahu wa Ta'ala bado anaendelezesha mada ile ile ambayo tulianza katika aya ya 30. Allah Subhanahu wa Ta'ala aliposema, kadhalika arsalnaka fi ummatin qad khalat min qabliha umamun litatlu alayhim alladhi awhayna ilayk. Na ndio hivyo ewe Muhammad, tumekutuma, tumekupeleka katika umma ambao ilishapita kabla yake umati nyinginezo, lengo na madhumuni uweze kuwasomea wao yale ambayo tunakufunulia. La shaka yale ambayo wanafunuliwa ni Qur'an al-Azim, ndiyo ambayo Mtume Muhammad anafunuliwa. Kwa hiyo aweze kuwasomea watu wake waweze kuifahamu inaamrisha nini, inakataza nini, ili waweze kuongoka fi dunia wal akhirah. Lakini maa al-asaf ash-shadid, Makuraish wakawa na bado wanamkufuru Allah Subhanahu wa Ta'ala. Faqala wa hum yakfuruna birrahman. Pamoja na hivyo hawa Makuraishi wanamkufuru arrahman, yani Allah Subhanahu wa Ta'ala mwingi wa rehma. Qul huwa rabbi, sema waambie hakika huyo arrahman mimi ni bwana wangu mlezi. La ilaha illa hu, hakuna muabudiwa wa haki isipokuwa yeye. Alayhi tawakkaltu wa ilayhi matab, kwake yeye ninategemea na kwake yeye ndiyo marejeo yangu. Sasa katika aya ya leo Allah Subhanahu wa Ta'ala aendelea kuizungumzia hiyo hiyo Qur'an. Qala walau anna qur'anan suyirat bihi aljibalu au qutti'at bihi al-ardu au kullima bihi al-mauta bal lillahi al-amru jami'a afalam yay'as alladhina amanu an law yasha'u Allahu lahada an-nasa jami'a wala yazalu alladhina kafaru tusibuhum bima sana'u qari'atun aw tahullu qariban min darihim hatta yatiya wa'du Allah inna Allaha la yukhlifu al-mi'ad. Hii ndio aya leo ambayo Allah Subhanahu wa Ta'ala anazungumza, mwambia mtume wake Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam awabainishie hawa mushrikun. Qala walau anna qur'anan suyirat bihi aljibalu, laiti ingekuwa hii Qur'an, yani hapa Qur'an kataja neno Qur'an akiwa na maana kubwa ya Qur'ani, kitabu hiki cha Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Lakini kwa hapa neno Qur'ani vinaingia vitabu vyote huko nyuma vilivyotangulia, kwa sababu ukiichunguza hii Qur'an ni kitabu ambacho kinazungumza vitabu vilivyopita huko nyuma, ni kitabu kimekuja kukamilisha vitabu vilivyotangulia huko nyuma. Kwa hivyo Allah Subhanahu wa Ta'ala asema laiti ingelikuwa kuna kitabu ambacho kina uwezo wa kuondoa mlima sehemu yake, kuufanya mlima ukaondoka ukatembea, walau anna qur'anan suyirat bihi aljibal, laiti ingelikuwa Qur'ani au laiti ingelikuwa kitabu, kuna kitabu kilichotangulia huko nyuma kina uwezo wa kuondosha mlima, ukasoma mlima ukaondoka, au quti'at bihi al-ardu, au ukasoma ardhi ikakatika, au kullima bihi al-mauta, au ukasoma kitabu hicho ukawa unazungumza na wafu kwa kupitia maneno ya kitabu hicho, basi ingekuwa ni hii Qur'ani yetu. Yani katika vitabu vyote vilivyopita hakuna kitabu kitukufu zaidi kama hii Qur'ani yetu. Basi ingelikuwa kipo kitabu ambacho kina uwezo ya ukikisoma unafanya hayo tuliyoyataja, hakuna kitabu kingine isipokuwa ni hii Qur'ani yetu, na wala sio Qur'ani zilizotangulia. Na hiyo ni kwa sababu vitabu vilivyopita navyo pia kuna baadhi ya alulama wanaviita Qur'an, kama tutakavyoona hapo mbele. Qala bal lillahi al-amru jami'an, bali amri zote ni za Allah Subhanahu wa Ta'ala. Sasa nyinyi Waislamu msihuzunike mkaona mbona hawa makafiri hawasilimu, wanapinga tu, kwa nini hawaongoki? Allah sema afalam yai'as alladhina amanu.
Wasikate tamaa wale walioamini, wakakata tamaa na wale ambao hawataki kuamini. Allau yasha'u Allahu lahada an-nasa jami'a, kwa sababu Allah subhanahu wa ta'ala angetaka watu wote angewaongoa tu, wakawa watu wote ni wema. Wala yazalu alladhina kafaru tusibuhum bima sana'u qari'atun, lakini wale waliokufuru bado hawaachi kufikwa ni misiba kwa hayo wanaoyafanya ya kukataa haki aliyokuwa wanaijua, au tahullu qariban min darihim, au hiyo misiba au adhabu inafika mahala karibu na majumba yao, ili wao waweze kuzingatia. Ikiwa wamesikia mji fulani umeangamizwa, wewe uko hapa, lazima utajirekebisha. Au tahullu qariban min darihim, au hiyo misiba, hizo adhabu zinafika sehemu karibu na majumba yao, lakini wao hawataki kuamini hata yati ya wa'dullah, mpaka wajibe ni ahadi ya Allah. Nayo hiyo ni fathu Maka, kwa sababu hapa Mtume alayhi salatu wassalam anazungumza na Makuraish, ndio ambao kwamba wanaambiwa haya maneno, na alikuwa Mtume kashaahidiwa kwamba ataufungua mji wa Maka. Inna fatahna laka fathan mubina, hakika wewe Muhammad tumekufungulia wewe mji wa Maka, kufungulia ambapo kwamba ni kwa wazi kabisa. Mpaka mwisho wa ayati anasema la tadkhulunna almasjid alharama insha Allahu aminin, utaingia katika msikiti mtukufu wa Maka Allah akipenda kwa amani kabisa. Kwa hiyo hapa ilikuwa inazungumziwa ahadi hiyo aliyoahidiwa Mtume. Qala hatta yati wa'dullah, mpaka wajue ni ahadi ya Allah. Baadhi ya ulama wanasema ni mauti, wengine wanasema ni yaumul qiyama. Bas ala kulli hal alqawl arrajih li fath Makkah. Inna Allah la yukhlifu almi'ad, hakika Allah subhanahu wa ta'ala atatimiza ahadi zake, kwa sababu yeye haendi tofauti na ahadi aliyoiweka. Fayaqulu Imaduddin ibn Kathir rahimahullah ta'ala, fadlu alquran wa juhud alkufar bih, fadhila ya Qur'ani na namna gani makafiri walivyokuwa wakiipinga hiyo Qur'ani. Yaqulu ta'ala madiha lilquran, Allah subhanahu wa ta'ala panasema akisifu Qur'an alladhi anzalahu ala Muhammadin, ambayo aliiteremsha kwa Muhammad sallallahu alaihi wasallam, wa mufaddilan lahu ala sa'iri alkutub almunazzala, na akaifadhilisha, akawa ni mwenye kuifadhilisha hiyo Qur'ani dhidi ya vitabu vilivyotangulia huko nyuma, kablahu, kabla yake. Qala walau anna qur'anan suyirat bihi aljibal, laiti hii Qur'ani ingekuwa, ai law kana fil kutub almadiyati kitabun tusayyaru bihi aljibalu an amakiniha. Naona kama nilivyotangulia kuzungumza, Ibn Kathir asema ay law kana fil kutub almadiya, hapa imetajwa Qur'ani. Qala walau anna qur'anan suyirat bihi aljibal. Ibn Kathir asema ay law kana fil kutub almadiya, ingelikuwa katika vitabu vilivyopita kitabun, kuna kitabu ambacho tusayyaru bihi aljibalu an amakiniha, kwa kusoma kitabu hicho basi mlima unaondoka mahala pake. Ay law kana fil kutubi almadiya kitabun tusayyaru bihi aljibalu an amakiniha au tuqatta'u bihi al-ardu wa tanshaqqu, au kwa kusoma kitabu hicho basi ardhi inapasuka, inakatika na inapasuka. Au tukallamu bihi almauta fi quburiha, au kwa kusoma kitabu hicho basi watu wanazungumza na maiti wapo katika makaburi yao kwa utukufu wa kitabu hicho. Lakana hadha alquranu huwa almuttasifu bidhalika duna ghairi, basi ingekuwa hii Qur'ani yetu sisi hii ndiyo inaweza kupata sifa hizo na wala si kitabu kingine chochote. Au bitariqi alaula, au kwa njia ya kwamba basi hii Qur'ani ndiyo bora zaidi ya kuweza kufanya hayo, an yakuna kadhalika, kuwa ndicho kitabu kinachoweza kuyafanya hayo, lima fihi min al-i'jaz alladhi la yastati'u al-insanu wal-jinnu an akhirihim idha ijtama'u an yatu bimithlihi, kwa sababu hii Qur'an ndiyo ambayo imekuwa ni muujiza. Wameshindwa Waarabu wanaojua lugha ya Kiarabu fasaha kabisa kuleta hata aya mbili, kuleta hata sura moja. Hii Qur'ani ni muujiza ambao wameshindwa. Alladhi yastati'u al-insan wal-jinn, ambaye mwanadamu na jini, la yastati'u al-insan wal-jinn, hawezi mwanadamu na jini, an akhirihim, wa mwanzo wao mpaka mwisho wao, idha jitamau, wakikusanyika, an yatu bimithlihi, kuja na kitabu mfano wa hii Qur'ani yetu, wala bisuratin mithlihi, wala bisuratin min mithlihi, wala sura ambayo ni mfano wa hii kitabu chetu. Wama hadha fahaula almushrikuna kafiruna bih, pamoja na hivyo hawa washirikina wameikataa hii Qur'ani, jahiduna la, ni wenye kuipinga hii Qur'ani, Bal lillahi al-amru jami'an, bali waambie amri ni Allah subhanahu wa ta'ala, amri zote anazimiliki yeye. Ay marji'u al-umuri kulliha ila Allah azza wa jalla, maana yake ni kwamba mambo yote yanarudi kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Ma sha Allahu kana wa ma lam yasha lam yakun, anayoyataka Allah huwa kuwa yanakuwa, aliyoyataka Allah kuwa yalikuwa, wa ma lam yasha lam yakun, na ambayo Allah hajayataka yawe hayakuwa. Wa man yudlilillahu fala hadiya la, na mwenye kupotezwa ni Allah subhanahu wa ta'ala, basi huyo hana wa kumuongoa. Wa man yahdillahu fama lahu min mudil, na mwenye kuongozwa ni Allah subhanahu wa ta'ala, hakuna wa kumpoteza. Thumma qala Imaduddin ibn Kathir, kisha Ibn Kathir asema waqad yutlaqu ismul Qur'ani ala kullin min alkutub almutaqaddima, lakini eleweni kwamba jina Qur'ani mara nyingine inaitwa vitabu vyote vilivyotangulia huko nyuma, li'annahu mushtaqun min aljami', kwa sababu Qur'ani hii yetu asili yake imetolewa kwenye vitabu vyote huko nyuma, vile vitabu vilivyotangulia vyote, asili ya Qur'ani yetu imetolewa kwenye vitabu hivyo. Rawa al-Imam Ahmad, al-Imam Ahmad amepokea an Abi Hurairah, kutoka kwa Abi Hurairah qala qala Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, amesema mjumbe wa Allah sallallahu alayhi wasallam zimuendee, yani Mtume wetu Muhammad, khufifat ala Dauda alqira'atu, alihafifishiwa Daudi kisomo, fakana ya'muru bidabbatihi an tusraja, akawa anaamrisha mnyama wake atengenezwe kile kitu chake cha kuketia, fakana yaqra'u alqur'ana, Daud akawa anasoma nini? Qur'an. Qur'an hapa si hii yetu. Qur'an hapa ni kitabu alichopewa nani? Daud. Daud kapewa nini? Zabur. Na basi Mtume asema fakana yaqra'u alqur'ana, akawa anasoma Qur'an min qabli an tusraja dabbatu, kabla ya yule mnyama wake hajatengenezwa kile kiti, anasoma kwanza, akimaliza ndipo anapanda. Wakana la yaakulu illa min amali yadayhi, Daud alikuwa hali isipokuwa kwa kazi ya mkono wake mwenyewe, aminyane ndipo apate kula yake. Hadha alhadith infarada bi ikhrajihi al-Bukhari, al-Imam al-Bukhari peke yake ndo kaitoa hadithi hii, na katika Fathul Bari ipo kwenye mjeledi wa 8 kurasa 248. Wa qawluhu al-Quran, al-murad bil-Quran huwa az-Zabur, malengo ya Qur'ani kwenye hii hadithi hapa ni Zabur na sio hii Qur'ani yetu. Kwa hiyo aliposema walau anna Qur'anan, alikuwa anamaanisha laiti kungelikuwa kuna kitabu chochote katika vitabu ambavyo kwamba vimetangulia na kitabu chetu kuna uwezo ukakisoma mlima ukaondoka, basi kusingekuwa na kitabu kinachoweza hayo isipokuwa hii Qur'ani yetu sisi na wala si vitabu vingine. Wa qawluhu afalam yai'as alladhina amanu, ay min imani jami'il khalqi, wasikate tamaa wale walioamini wakaona sitakuwaje watu wote watakuamini wakata tamaa. Wasikate tamaa wale ambao kwamba wameamini, ay min imani jami'il khalqi, kutokana na jambo la kuamini viumbe vyote. Wayalamu, lakini watakana wajue, an yatabayanu au yatabayanu au watambue, allau yasha Allah lahada an-nasa jami'an, kwamba Allah subhanahu wa ta'ala angetaka watu wote angewaongoa wote. Fa innahu laysa thamma hujjatun wala mu'jizatun ablaghu wala anja'u fi al-uquli wan-nufus min hadha al-Qur'an, kwa sababu hakuna muujiza, hakuna hujja ambayo kwamba inaingia kwenye moyo wa mtu na inaingia kwenye ufahamu zaidi kama vile hii Qur'ani yetu. Qur'ani inaingia kwenye nafsi kwa undani kabisa. Jana nilikuwa nimeingia katika YouTube naangalia namna gani kwenye ile minakasa ya baina ya Nasraniya wal muslimin, baina ya manasara na Waislamu. Sasa yule mtangazaji wa kile kipindi ni mnasara, mtu kutoka Sini huko, Kristo. Sasa ikawa Qur'ani inasomwa, yeye si Muislamu, lakini Qur'ani ikamuingia kwenye moyo wake mpaka akawa analia. Si Muislamu. Mpaka watu wakamshangaa, wewe si Muislamu, sasa inakuwaje unalizwa ni kitu ambacho si cha dini yako? Basi huo ndio ni moja katika miujiza ya hii Qur'ani yetu. Allah Subhanahu wa Ta'ala ameifanya Qur'ani hii ni miujiza. Kisomo chake peke yake ni miujiza kwa sababu inaingia kwenye nafsi. Qala min hadha alquran alladhi law anzalahu Allahu ala jabal, hakuna muujiza mkubwa kuliko hii Qur'ani ambayo laiti Allah angeiteremsha kwenye mlima, la raaitahu khashi'an mutasaddian, mlima ungeuona unanyenyekea na kupasuka pasuka mlima kwa ajili ya hii Qur'ani, min khashyati Allah, kwa ajili ya jambo zima la kumuogopa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ikiwa mlima unamuogopa Allah Subhanahu wa Ta'ala, ukisoma Qur'ani ungepasuka pasuka. Wewe una moyo wa nini mpaka ambayo ukisoma Qur'ani usikii wala uoni, waendelea na mambo mengine. Wa thabata fi sahihi, Imethibiti katika hadithi sahihi anna Rasulullah sallallahu alaihi wasallam qala, kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam zimwendee kasema, ma min nabiyyin illa waqad utiya ma amana ala mithlihi albashar, hakuna nabii isipokuwa alipewa kitu ambacho watu wanaamini kwa kitu hicho. Wa inma kana alladhi utituhu wahyan awhahu Allah ilayya, ama mimi kile nilichopewa ni wahyi ambao Allah subhanahu wa ta'ala alinifunulia kwangu mimi. Fa arju an akuna aktharahum tabi'an yawm alqiyama, kwa hivyo mimi ninatarajia siku ya kiyama nitakuwa na wafuasi wengi zaidi kuliko mwingine yoyote. Maanahu, maana yake ni kwamba anna mu'jizata kulli nabi, ni kwamba muujiza wa kila nabii inqaradat bimautihi, ulikwisha muujiza huo kwa kufa huyo nabii. Wa hadha alquran, ama hii Qur'ani yangu mimi, hujjatun baqiya, ni hujja iliyobakia ala al-abad, milele na milele. La tanqadhi, haimaliziki, ajaibuhu, maajabu yake hayasi, wala yakhlaqu an kathrati ar-raddi, na wala Allah subhanahu wa ta'ala hawezi kuiondoa kwa kuwa kuna watu wengi wanairudisha hawaiamini na nini, Allah haiondoi, itabakia mpaka siku ya kiyama. Wala yashba'u minhu al-ulama, na Qur'ani hii hawashibi wanazuoni, kila anayesoma anaona bado. Huwa alfaslu, Qur'ani hii ndiyo upambanuzi, laisa bilhazil, na wala sio mambo ya mzaha mzaha. Man tarakahu min jabbarin qasamahu Allah, mtu yoyote atakayejiona yeye ni jabbar akaachana na Qur'ani, Allah subhanahu wa ta'ala umvunja mgongo wake mtu huyo, akampotezelea mbali na akamwadhibu. Wa man bitagha alhuda min ghairihi adallahu Allah, na mwenye kutafuta uongofu kwa kitabu kingine kisichokuwa Qur'ani, Allah humpoteza huyo. Wa qawluhu bal lillahi al-amru jami'an, aliposema amri ni zake Allah subhanahu wa ta'ala zote. Qala Ibn Abbas asema ay la yasna'u min dhalika illa ma sha Allah subhanahu wa ta'ala hafanyi katika hayo isipokuwa yale anayotaka. Walam yakun liyaf'al, na wala hakuwa ni mwenye kufanya hivyo. Rawahu Ibn Ishaqa bisanadin anhu. Wa qala Ibn Jarir at-Tabari aidan wa qawluhu wala yazalu alladhina kafaru tusibuhum bima sana'u qari'a, na wala hawaja hata wale waliokufuru wanafikwa ni misiba na adhabu, au tahullu qariban min darihim, au zinawafikia hizo adhabu karibu tu na majumba yao. Ay bisababi takdhibihim, kwa sababu ya wao kukadhibisha. La tazalu alqawari'u tusibuhum fi dunya, basi adhabu haziachi kuwafikia wao katika dunia. Au tusibu man haulahum, au zinawafikia walioko pembezoni na wao. Liyataidhu wa ya'tabiru, ili wawaidhike na wawe na mazingatio. Kama qala ta'ala, kama alivyosema Allah mtukufu, wa laqad ahlakna ma haulakum min alqura, kwa hakika tumeshaangamiza wale walioko pembezoni mwenu katika vijiji. Wasarrafna alayati la'allahum yarji'un, lakini tukaziondoa alama zetu kwenu nyinyi, tukaondoa adhabu na mengineyo ili wapate kufanya nini? Kurejea. Waqala afala yarawna anna nati al-ardha nanqusuha min atrafiha, akasema hivi hawaoni hawa, sisi tunaiendea ardhi tunaipunguza kule mwishoni mwishoni mwake. Afahumul ghalibun, hivi wanadhani wao watashinda? Qala Qatada an al-Hasan, Qatada sema qawluhu au tahullu qariban min darihim ay al-qari'a bimaana al-adhab, wa hadha huwa adh-dhahiru min as-siyaq. وقال العوفي عن ابن عباس تصيبهم بما صنعوا قارعة، ونفقوا hao na yale walikuwa yale walioyafanya na qari'a. Ma maana qari'a? Qala adhabu, wanafikwa ni adhabu minas samaa, kutoka mbinguni, yanzilu alaihim, adhabu ambayo inawashukia wao, au tahullu qariban min darihim, au adhabu inaingia kwenye sehemu ya karibu na nyumba zao, yani nazula rasulillah. Anasema maana yake hapa pia inawezekana adhabu ni kushuka mtume wa Allah ambaye atawaadhibu kwa kuwapigana jihadi akawamaliza. Rasulullah bihim wa qitalahu, na kuwapiga wao iyahum. Wakadhalika qala Mujahid wa Qatada. Wa qala Ikrima fi riwayati an Ibn Abbas qari'atun ay nakbatun, bimaana ya adhabu. Wa kulluhum qala hatta yati wa'dullah, yani fath Makkah. Na wote walisema aliposema mpaka ije ahadi ya Allah, yani kufunguliwa mji wa Makkah. Wa qala al-Hasan al-Basri yawm al-qiyamah, ndio nini? Ndio fathu Allah, ndio wa'dullah, ni yawm al-qiyamah. Wa qawluhu inna Allah la yukhlifu al-mi'ad, hakika Allah haendi tofauti na ahadi, ay la yanqudu wa'dahu lirusulihi, hatengui ahadi zake kwa mitume wake, bin nusrati lahum, kwa kule kuwanusuru, wal atba'ihim, na wale wanaomfuata hao manabii, fi dunya wal akhirah, katika dunia na akhirah. Fala tahsabanna Allah mukhlifa wa'dihi rusula, msihesabu kwamba Allah subhanahu wa ta'ala ataenda tofauti na ahadi zake alizowapa mitume wake. Inna Allaha azizun dhuntiqam, hakika Allah subhanahu wa ta'ala ni mtukufu na ni mwenye kulipiza kisasi. Hizo ndio ayat au hiyo ndio aya ambayo ilikuwa leo tunaizungumza. Ama aliposema kwamba ardhi anaipunguza nchani, alikuwa anamaanisha Mtume sallallahu alaihi wasallam kila kuchako alikuwa akiifungua miji inaingia kwenye Uislamu mpaka ikaenda ikabakia Maka peke yake. Ndio maana ya kupunguzwa ile miji katika ardhi. Lakini baadhi ya ulama wanasema kupunguzwa ardhi ni kule kuangamizwa baadhi ya miji, kufikwa ni adhabu mpaka ndipo ikabakia miji michache.
Hakadha qala as-salaf, hivi ndivyo walivyosema as-salafu salih. Kwa hiyo hiyo ndio miujiza ya Qur'an ambayo Allah Subhanahu wa Ta'ala ametubainishia, akatwambia ili ingelikuwa huko nyuma kuna kitabu ambacho kinasomwa mlima ukaondoka, au ardhi ikapasuka pasuka, au mtu akaongea na wafu kwa ajili ya kitabu hicho, basi ingekuwa si kingine ni Qur'ani. Ila tu halijafanyika hilo, Allah Subhanahu wa Ta'ala hajalifanya kwa sababu yeye amri zote ni zake, anafanya atakavyo. Kwa hivyo waumini wasikate tamaa kwa kuona wale watu ambao hawataki kuamini wala hawataki kufuata haki, kwa sababu Allah Subhanahu wa Ta'ala angetaka angewaongoa watu wote, lakini makafiri pamoja na hivyo hawaachi kukufuru kwa yale ambayo kwamba wanafikishiwa ni Allah Subhanahu wa Ta'ala, hata kama wanaona wenzao walipotezwa wiki iliyopita, walipotezwa jana, walipotezwa karibu na majumba yao, hawaachi kukufuru mpaka hizo adhabu ziwafikie au zifike karibu na wao, au ije siku ya kiyama ambayo Allah Subhanahu wa Ta'ala ameshaiahidi, na inna Allah la yukhlifu al-mi'ad, hakika Allah haendi tofauti na ahadi alizoziweka. Bana sallallahu tabaraka wa ta'ala an yuthabbitana ala al-haq, tunamwomba Allah Subhanahu wa Ta'ala atuthibitishe katika haki, wa an yahdiyana ila siratihi al-mustaqim, na tuongoze katika njia yake iliyonyooka, wa an yataqabbala minna wa jami'i almuslimina salih a'mali, na tukubalie sisi na waislamu wote matendo yetu ambayo ni mazuri. Allahumma rabbana atina fid dunya hasana, e Mola wetu tupe katika hii dunia wema, wa fil akhirati hasana, na katika akhira pia tupe wema, wa qina adhaban nar, na tukinge na adhabu ya moto. Wa sallallahu ala nabina Muhammad wa alihi wasallam.